Niko Mkola, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Nimeongozana na viongozi wa chama, kamati ya siasa ya mkoa, mama Mekanaye ni katibu wa mkoa na wajumbe wa kamati ya siasa, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Lakini pamoja na sisi tumeongozana, zinakuja. Nimekuja na viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mgumba na DC, nadhani unamfahamu. Okay.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu ni mtendaji wetu wa kijiji hichi cha Itumba. Wiki tatu mbili zilizopita alipata matatizo kama mliona kwenye vyombo vya habari ya hapa na pale. Huyu ndo yule mtendaji, na mwenyekiti alivyosema kwamba tunaweza kumwona, nikasema unaweza kumwona. Kwa hiyo nishukuru kamati ya siasa ya mkoa kwa upendo wenu. Mnavyomwona anaendelea vizuri tofauti na mwanzo, sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini na lile jambo lake lile tumeshalichukulia hatua na liko kwenye vyombo. Naendelea na uchunguzi ambao uchunguzi huo ndani ya siku 14 ulitakiwa uwe umekamilika leo, lakini inawezekana labda wameshaupeleka ofisini, na kwa sababu siko ofisini nitaleta kwa ufafanuzi zaidi watakapokuwa wameleta taarifa ya uchunguzi. Karibuni.
Asante sana.
Mama, sisi kama nilivyokuja kusema ni viongozi tumekuja kukuona. Pole sana mama. Tunafikiri tu kwamba kwa sababu tukio lile lilitokea kwenye eneo la hospitali ya serikali ambapo walitakiwa wakupe msaada wa kutosha. Tunahisi kwamba kama kuna uzembe ulitokea, ahadi ya serikali ndio hiyo ambayo DC anatoa na mkuu wa mkoa amekuja. Tumekuja kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kwa mtu yote ambaye ataonekana alihusika kufanya hivyo. Lakini eneo la pili tukupe pole, lakini tuamini tu kwamba pia na Mungu ana kazi yake, na Mungu atumfundishe kazi ya kufanya. Kila jambo katika dunia hii linapotokea na inatokea na Mwenyezi Mungu anakuwa pengine naye alikuwa amelipanga. Tuchukulie tu kwamba ni jambo ambalo kwenye maisha yako pengine Mwenyezi Mungu alikuwa amelipanga, lakini lile ambalo tunahisi kwamba lilisababishwa na binadamu, serikali yetu tumeisisitiza iweze kuchukua hatua za haraka, na wewe tuchukue nafasi kukupa pole sana, kwa sababu lazima tufanye hivyo. Wewe ulikuwa ni mwenzetu, umepata tatizo, lazima tuko huku leo tupitie nafasi kukuona. Pengine nape nafasi wenzangu kama jambo la kusema mseme, mimi alikuwa hayo.
Kama alivyozungumza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, mimi kwa jina naitwa Kasunga Justina, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Songwe. Tulisikitishwa kidogo na hali iliyokutokea, pamoja na kwamba taarifa tuliyoipata hapa kwa kiongozi wetu wa wilaya ambaye ni mtendaji wa serikali kwamba limechukuliwa na linafanyiwa kazi. Tunachoomba tu ni kwamba labda hiyo taarifa, baada ya kukamilika hiyo taarifa, ni matumaini yetu sasa kwamba hatua zichukuliwe kwa watakaobainika kuhusika na mapungufu yaliyojitokeza. Lakini pili, naomba nikupe pole kama mzazi na mama mwenzetu mwanamke, tunakupa pole sana kwa sababu hukutegemea lingetokea jambo kama hilo. Lakini zaidi tumtumainie Mungu tu kwamba ni bahati mbaya imetokea pamoja na mapungufu yaliyojitokeza, lakini tukupe tu faraja kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukutia faraja, uwe na imani, kwa sababu hata wewe pia hukujua lingeweza kutokea jambo kama hilo. Na tuna imani kwamba serikali kwa hatua ambayo wameichukua watafanya kweli. Pole sana.
Mi kama ambavyo wamesema wenzangu, na mimi nachukua nafasi hii kukupa pole sana kwa lile ambalo limekupata. Tunaendelea kumwomba Mungu mwingi wa rehema aendelee kuwa faraja kubwa kwako, kwa sababu sisi tunaweza tukakufariji, lakini Mungu ndiye anaweza kutoa faraja ya kweli. Hata hivyo, nikiri kwamba tumesikitishwa sana na jambo ambalo limekupata.
Sana, sio kidogo sana. Kwa hiyo kwa kuwa serikali hii ni sikivu, tunaomba huu upelelezi ufanyike na usichukue muda mrefu, ufanyike haraka kwa ubora huo huo unaotakiwa, lakini na baada ya kuthibitika kwamba kuna uzembe wowote ambao umetokana na wataalamu wetu, hatua stahiki zichukuliwe, kwa sababu hilo jambo yani limetuumiza sote. Kwa hiyo tuendelee kukupa pole sana, endelee kumtumaini sana Mungu, na sisi tutakuombea ili Mungu aweze kukugusa na akusaidie kuondoa uchungu ambao uko moyoni mwako kwa sasa, wewe pamoja na familia yako.
Sana. Mtendaji, mimi kwa niaba ya serikali ya mkoa na serikali kwa ujumla tumekuja hapa, la kwanza kabisa kuja kukupa pole. Pole sana wewe pamoja na familia. Lakini la pili, kwa sababu wewe ni mtumishi wa serikali na tatizo hili limetokea kwenye hospitali ya serikali, ni watumishi ambao waliofanya mapungufu yao ni ya serikali. Kwa niaba ya serikali kwanza upokee, tunaomba radhi sana, samahani sana kwa yaliyotokea, kwa sababu shughuli hizi zinafanywa na binadamu na hamna binadamu aliyekamilika. Kwa hiyo chukulie tu kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu alikuwa na kusudio lake. Kwa hiyo tuombe radhi kwa hilo. Lakini la tatu kwamba ili kudhibiti vitendo hivyo mapungufu visitokee, serikali imechukua juhudi za hatua mbalimbali. Tumeunda kamati kwa ajili ya kufanya uchunguzi tupate kiini cha tatizo hili ni nini na sababu ni nini. Baada ya taarifa hiyo, hatua kali zitachukuliwa, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa ajili ya kudhibiti na kuzuia vitendo hivi visiweze kutokea tena katika maeneo yetu. Lakini mwisho ni kuombe wewe mwenyewe, wewe naamini ni una dini, una imani yako, basi haya yote mkabidhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa faraja kwenu wewe pamoja na familia. Naamini Mwenyezi Mungu kila jambo analofanya na kusudio lake, na naamini ameandaa mambo mazuri zaidi kwako na familia kwa ujumla. Tuendelee tu kumwombea kijana wetu kwa sababu alikuwa ni malaika. Tunaamini dini zote kwamba huyo ni mtu tu alikuwa kwenye makazi mema. Na wewe upone haraka, na wewe upate faraja haraka, urudi katika hali yako ya kawaida. Mwenyezi Mungu akusaidie na kusimamie. Asante sana. Pole sana.
Nashukuru sana. Naona kuna 85,000 hapa. Utaendelea kununua angalau juisi. Asante sana mama.
Mwenyekiti mwingine ameongezea hapo 3,000 inakuwa 88.
Okay, tunashukuru sana. Pole sana mama, pole sana mama.
Pole.
Asante.
Endelea kumtumaini Mungu.
Asante.
Tumaini Mungu.
Asante. Basi tukuache mkate.
Pole sana. Asante.
Mungu hatakuacha.
Pelekee pole zetu kwa familia. Asante.
Watoe woga wenzako kama wana woga.
Ni
Hospitali yetu inahudumia kila mmoja. Karibu wape moyo kwamba jambo lililotokea serikali imechukua hatua na wanafanya uchunguzi ili kuzuia jambo kama hili lisije kutokea tena kwa wengine. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Kitenge changu nikashusha pale chini kitanda, nikatoka kwenye kitanda nikashusha pale chini. Uchungu ulivyozidi pale, nikaendelea kusukuma mtoto. Nikaendelea kusukuma mtoto kwa nguvu. Baada ya hapo manesi walivyosikia kwamba napata shida kule, mmoja alikuja kuchungulia dirishani, alivyoniona kwamba niko chini, akafungua mlango haraka, akaja akamwita mwenzake, akamwambia hapo chini ondoka, panda kitandani. Lakini nilipandisha kitandani, ghafla niendelea kusukuma mtoto na wao wakawa wanaendelea kujiandaa, mtoto anaendelea kutoka. Baada hapo kujiandaa, wao wakaja kunisaidia, mtoto akawa ameshatoka. Kwa hiyo niendelea na huduma zingine za kunisafisha na kunishona. Nikamshukuru Mungu, lakini nesi mmoja akasema unatuchafulia chini hapa, unatupa kazi ya sisi kufanya nini? Kushika mauchafu yenu. Kwa nini unatufanyia hivi? Nikamwambia haina shida, nitasafisha. Akasema hata blanketi, nikasema nitafua. Akasema na kweli utafua? Nikamwambia haina shida, nitafua. Basi wanaendelea na huduma zingine.
Mhudumia mtoto mwenyewe alivyoendelea kunihudumia, basi ikawa hivyo usiku, ilikuwa saa 8:15. Lakini uchungu ulianza uchungu mkali ulianza ile saa 2 usiku mpaka saa 8:15. Mungu akaja kunijalia nikajifungua. Daktari sema tumefanya uzembe kwa sababu vipimo vya asubuhi vilikuwa vinaonyesha mtoto afanya nini, amecheza na yuko vizuri, anaendelea vizuri. Lakini mchana hakukuja kurudia kupima au kwamba waje wafanye check up tena. Kwa ile jioni walikuwa wawili, na mara asubuhi leo tunahudumia asubuhi ile walianza Ijumaa wakamalizia Jumamosi asubuhi kwa kabidhi wengine. Sasa asubuhi walinipima wao wale wa Ijumaa. Jumamosi walipokea wengine ndio waje kupima jioni. Ambao sasa ndio waliendelea na usiku ndio wale wanifanyia, ana hakuweza kunisaidia. Walikuwa wawili. Maoni yangu ya mwanzo ni kwamba ili sikupata shida wakati nilipata majibu ya kwamba mtoto amefanya nini, ameshatoka. Niliumia, lakini nikasema basi haina shida. Cha msingi hata kama kuna tatizo limejitokeza ndani ya tumbo la mtu, pale anapohitaji msaada kusaidiwa asaidiwe. Ningesaidiwa tu au ningekuwa karibu na wao wangeweza kunisaidia vizuri, lakini kilichoniumiza zaidi kwamba ina maana sasa hata mimi kama mtoto nimepoteza, basi na mimi mwenyewe nipotee, maana sijapata msaada kwamba uweze kunisaidia. Kwa hiyo ndicho kilichoniumiza sana kwamba hata kama mtu ana shida au ana tatizo, hata liwe ni jema lisiwe jema, pia asaidiwe. Unafanya nini hapo chini? Yaani nilikuwa nimeshindwa kwamba pale mezani, meza yenyewe ni ndogo. Nikiwa niko peke yangu hapa naendelea kujifungua pale, mtoto anaweza kateleza, anaweka karatasi na kitenge, anaweza kateleza kule akaanguka, mimi nipo huku. Kwa hiyo ni vyema nikawa ile laini ya chini, alafu kumkuna mkono huu nilikuwa nimeweka hivi kwamba huku nisije nikaharibu ile lipu, baadaye ikajiletea matatizo mengine. Ni vyema nikajifungulia hapa chini, hiyo ile rahisi kumsaidia mtoto asije akajigonga. Lakini baada ya kunikuta niko pale chini akasema unafanya nini hapo chini? Kwa nini unatuchafulia mazingira, sisi ndio tuchafuke? Umeona? Kwa hiyo ile lugha sikuipendezewa nayo kwamba nimeomba msaada, sijaweza kupata msaada, lakini bado naambiwa hiki kitu hicho kifanya sio kizuri. Alafu naambiwa usafishe, ufue, sijui ufanye nini. Hadi ushauri wangu kwa serikali ni kwamba yani kila mtu ajue wajibu wake au wajibu alionao aweze kufanyia kazi, kwa sababu tumetofautiana katika utaalamu. Kila mtu ana fani yake au ana kazi yake au ana kipaji chake ambacho Mungu amemjalia. Sasa mtu anapokuwa ni daktari afanye kazi yake ya udaktari ipasavyo. Kama mtu ni nesi afanye kazi ya unesi ipasavyo, kwa sababu ni wajibu wake. Aseme kwamba hii kazi aone ni ngumu wakati kwake ndio alioisomea. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali kwamba wataalamu wa jambo husika wawe makini katika utendaji wao wa kazi.